Na hakuna watu waliumizwa kuliko Chadema. Na Chadema tuliumizwa kwa sababu moja kubwa, kwa sababu tumejenga chama imara kinachotisha Chama cha Mapinduzi. Vyama vya wenzetu viliishiwa pumzi, mmoja baada ya mmoja akaingia kwenye ndoa na fungate. Tulikuwa na vyama zaidi ya 20, leo ukivitafuta viko wapi? Huvioni, kwa sababu vingine vimeshasonga na Chama cha Mapinduzi, vingine vimeishiwa pumzi. Lakini Chadema tukasema tuwaunganishe Watanzania wote wa vyama vyote wenye mapenzi mema na nchi yao, tujenge chama kimoja chenye nguvu kitakachokuwa sauti ya taifa hili, kitakachokuwa sauti ya wanyonge, kitakachokuwa mtetezi wa rasilimali za nchi yetu. Kwa hiyo Chadema leo hiki ni chama chenu. Mimi Mbowe ni kiongozi ambaye nimeamua kuwa na misimamo migumu, lakini hiki chama ni chenu. Mkikubali Chadema ikauawa, hakuna chama kingine tena kwa miaka mingine 50 hamtaona chama cha siasa. Tulikuwa tuna wenzetu wa CUF, Kushne. Kushne ni Kihindi, yani kuisha. Tulikuwa na NCCR Mageuzi, Kushne. Tulikuwa tuna TLP ya Mrema, Kushne. Tulikuwa tuna UDP ya Cheo. Leo Chadema na Chama cha Mapinduzi ndio siasa ya Tanzania. Mpambano wa CCM na Chadema ni mbio za farasi wawili. Kwa hiyo kila mwananchi wa Ngara unapaswa kukata shauri, wewe uko upande gani? Ukienda upande wa CCM uko upande wa giza. Ukienda upande wa CCM uko upande wa kuuza bandari zetu. Ukienda upande wa CCM uko upande wa wizi wa kura. Ukienda Chadema uko upande wa Mungu, uko upande wa haki. Chagua wewe unapenda kusimama wapi. Kwa hiyo tumekijenga chama hiki kwa gharama na wivu mkubwa. Tunaomba mkipokee, mkiona kama tunu, kama jukwaa lenu la kusemea, kuitafuta kesho yetu, kesho yetu iliyo bora zaidi.